COMPARISON is the thief of joy. Umesikia? COMPARISON is the thief of joy. Wewe shinda ukijicompare watu na mshahara yao hapa online na hujui vitu zenye wanafanya behind the scenes. Sawa? Hujui zile vitu wanafanya wafike hapo. And point of correction, not everyone is earning good money out here is doing some shady business. Sawa sawa. But pia usijipe pressure based on some lies. Umesikia? Because you're going to compare yourself with other people na hapo ndio utakosa raha ya life. Acha kujicompare. Kuna mtu anakupea pressure hapa online lakini hata hawezi comment mpaka na account yake. Labda atumie pseudo account because akitumia yake anajua kuisha. Wewe, comparison is the thief of joy. We hata na 500 yako, hata ukunywe ulale kwa mtaro, hakuna mtu atashindania na wewe. Yeye hata mchana haezi toka nje. Sawa sawa, hata mchana haezi toka nje juu anajua anatafutwa. Umesikia? But huku nje anakupea pressure. Wewe, wewe. COMPARISON is the thief of joy. And one thing nitakwambia, not everyone is earning good money is doing some shady business. Tena usikue mtu wa wivu. Not everyone is earning good money is doing some shady business. Na wenye hawaamini pia kuna watu wana earn good money, nitawawekea screenshots kwa comment section. Muone some of those people, eh? Sawa. There are people who are earning good money out here. Na pia, as much as kuna people who are earning good money, there are pia some stories even online wenye some DMs nimepata. Sio kila mtu ati amejijenga ana earn good money right now through business. Alianza at a high note ati akilipwa domo. Pia kuna mtu biashara inamlipa fiti na alianza na mshahara ya 20K. I'll share all those stories here. Sasa, so usianze kujicompare na mtu aanze kukosa usingizi na hujui ni nini anafanya huku nje. Tumeona wasichana online wengine. Sasa wana live life, wana live ile life high end, wanapea wasichana wetu pressure. Kumbe mtu anaenda majuu kukula shonde. Eh? Na wewe uko hapa unasema nataka kuwa kama fulani. Kumbe hawezi kaa akiwa sober. Kwa nini? Akiwa sober anakumbukaga tu ile story ya shonde kwa mdomo. Sawa sawa, wewe. Wewe. Don't compare yourself out here with people. You're going to kill your happiness. Umesikia? Hawa watu wenye wanashinda wakijicompare watu na mishahara yao. Ebu earn 20K yako na amani. Ebu earn 30K yako na amani. Ebu earn 40K yako na amani. Sawa? Ebu earn 50K yako na amani. Ebu earn transaction fee yako na amani. Niliambiwa kuna mishahara hatuiti mishahara, hiyo ni transaction fee. Ebu earn na amani. Sawa sawa. If I give you some stories zenye nilikuwa na ona time nilikuwa kwa shop, you might thank God kwa hiyo kamshahara yako yenye unapata kidogo na amani yenye uko nayo. Hebu ni follow kwanza kabla niwape hizo stories. Some of these stories will make you rethink about life, eh? Sawa. Follow me for more and share my videos out there.